Mimi na mambo machache sana ya kusema katika hilo eneo bila hata kusubiri maswali yenu ambayo najua tu lazima mngeniuliza. Moja, tulikuwa na ajali mbaya sana ambayo watu wangeweza kuokoka kama pasingekuwa na uzembe. Ajali ni ajali na wala mna mtu ambaye analaumu ajali. Ajali zinatokea na ajali ni nyingi. Tatizo lililopo hapa ni uokoaji, kwamba watu wetu wamepoteza maisha zaidi ya watu 19 kwa sababu tu ya uzembe katika uokoaji. Na vyombo vya habari na watu mbalimbali wamekuwa wakitaka angalau hatua za kiuwajibikaji ziweze kutokea, lakini hakuna hatua yoyote ya kiuwajibikaji ambayo imetokea mpaka sasa hivi. Tanzania imeweka saini mkataba wa usalama wa anga duniani. Ajali yoyote inapotokea ndani ya muda fulani, kila taifa linatakiwa kutoa taarifa kwenye taasisi za anga za kimataifa. Na badala ya kuwafuta machozi watu ambao wamefiwa, tunawatia hasira zaidi. Tunawatia hasira zaidi. Mimi ujumbe wangu kwa msemaji wa serikali ni bora akae kimya. Watu wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza wazazi wao. Hata kama alikuwa amekufa mtu mmoja tu, achana na watu 19. Basi kama hamwezi kuwajibishana, hata kusema sorry, kwamba serikali haiwezi kutoka ikasema we are sorry, tulilala kazini, we are sorry, hilo nalo lina uzito. Mnataka what? I don't understand. I really don't understand. Hamwezi kufukuzana, hamwezi kuwajibishana. Come out, say sorry, badala ya kuzunguka zunguka tu. Kati ya muda wa ajali na kutoa taarifa kwenye chombo cha uokoaji, kuna watu wanaohusika hapo, na maana watu wa airport ya Bukoba kuwajulisha watu wa chombo cha uokoaji wa bandari ya Bukoba. Kuna muda kati ya taarifa kupatikana na boti la uokoaji kufika eneo la ajali. Sasa hapo kuna ngazi ya uokoaji. Kuna ngazi ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, kwa maana ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera na timu yake nzima, RPC, sijui mshauri wa jeshi wa mkoa, sijui RSO na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa mwenyewe ni kwamba kulikuwa kuna mawasiliano kati ya pilot na airport kwa zaidi ya masaa 3 toka ajali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni ngazi kwa ngazi tu. Muhimu ni kwamba, na hatutaki kukamata mtu uchawi, tunataka mambo yasijirudie. Kwa hiyo hatua ambazo zinazopaswa kuchukuliwa lazima, na hatutaki aonewe mtu, hatutaki aonewe mtu. Tunataka hatua zichukuliwe kutokana na namna ambavyo ripoti yenyewe inaonyesha. Katika hali ya kawaida, baada ya ripoti ile, mimi nitarajia waziri wa mambo ya ndani angekuwa ameshaandika barua kwa rais kwamba we slept on the job, I'm sorry, I'm out. Tulitarajia waziri wa uchukuzi, sababu ndio ripoti inatoka kwake, angeandika barua. Na kuwajibika sio dhambi. Unaweza kuwajibika leo, kesho ukaendelea na shughuli nyingine. Mzee Mwinyi aliwajibika in 70s, akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muhimu hapa ni kwamba na to some of us, angalau Kukubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na kuomba radhi is enough to some of us, kwa sababu ukishakubali kwamba kulikuwa kuna uzembe na ukaomba radhi, next time hautafanya uzembe tena. And that's why I'm saying just say sorry, we move on. Na kama serikali haiwezi kuwajibisha watu waliofanya uzembe katika uokoaji wa wananchi wetu, at least iseme wananchi, samahani, tulikosea, tulilala kazini. At least wa say sorry. At least. Na sio hizo kona kona zingine. Na sitarajii kusikia hizo kona kona zingine tena. Come out, say sorry. Just say sorry. Asanteni sana. Na swala la nne ambalo tumekutana nalo ni swala la utawala bora. Tumekutana na malalamiko ya vitisho ambao wakuu wa wilaya, viongozi wa serikali wanayatoa kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mpaka sasa kule Ruangwa tumekuta bado kuna malalamiko ya wanachama wa vyama vya upinzani ambao mwaka 2020 wakati wa uchaguzi walitekwa, wagombea wa upinzani walitekwa na kwenda kutupwa katika maeneo mbalimbali. Mfano, mgombea wa ACT Wazalendo, yeye alitekwa akaenda kutupwa kwenye msitu huko Mkuranga. Malalamiko hayo yapo mpaka sasa na yanasababisha chuki kubwa sana kati ya viongozi wa upande wa upinzani na viongozi wa serikali. Kwa hiyo tunashauri kuwa viongozi wa kitaifa wawe mfano bora wa kuheshimu demokrasia katika maeneo ambayo wanayaongoza, na hapa specifically kwenye eneo la jimbo la Ruangwa. Chuki kati ya viongozi wa upinzani na viongozi wa kiserikali ni kubwa mno. Ruangwa imejaa hofu, hofu, hofu. Kwa hiyo tumeshauri serikali ifanye intervention kubwa ya kuweka mazingira mazuri, ya kuonyesha kwamba hii nchi ni ya mfumo wa vyama vingi, sio nchi ya mfumo wa chama kimoja, kwamba ni watu wa chama kimoja tu ndio wana haki ya kuorganize kisiasa, ya kufanya shughuli za kisiasa. Nchi hii kila raia kwa kupitia chama chake cha siasa ana haki ya kufanya shughuli za kisiasa, na viongozi wa kitaifa wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika. Lakini vile vile tulipokuwa Ruangwa tuliwaeleza wananchi kwamba umefika wakati sasa serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa taarifa na mapendekezo ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya demokrasia. Kikosi kazi kimependekeza maboresho ya sheria ya uchaguzi na maboresho ya sheria ya vyama vya siasa, kwamba tuwe na sheria mpya ya uchaguzi ambayo itaweka mfumo wa kupatikana kwa makamishna wa tume ya uchaguzi, mfumo ambao watu wanaomba ili tume ya uchaguzi iwe huru. Na vile vile sheria mpya ya vyama vya siasa ili vyama vya siasa viwe na uhuru wa kufanya shughuli zao bila vikwazo, ikiwemo mikutano ya hadhara, mikutano ya ndani na shughuli mbalimbali za kisiasa. Sasa serikali toka taarifa hii imetoka ipo kimya. Tumeitaka serikali tulipokuwa Ruangwa na tunarudia sasa, iweke ratiba ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi ili tuweke mazingira mazuri ya siasa za nchi yetu, ili tuondoe manunguniko ya wananchi katika mfumo mzima wa siasa za nchi yetu, ili uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024 na 2025 zifanyike kwenye mazingira huru. Tuna wasiwasi kwamba kuna juhudi za kuchelewesha mageuzi haya ili tufike kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024, kuko na mazingira yale yale tuliyokuwa nayo mwaka 2019 na mwaka 2020. Mazingira ya watu kukatwa, kuenguliwa kama wagombea, mazingira ya wagombea kutekwa, mazingira ya kugeuza shughuli ya uchaguzi kuwa shughuli ya kipolisi au shughuli ya kiusalama. Tunaona dalili hizo Kwa sababu hatuoni mageuzi ambayo yanafanyika katika maeneo haya ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo tunasisitiza na kwa kuwa serikali ina wajibu sasa wa kutekeleza mapendekezo yale ambayo yalitolewa na kikosi kazi, basi ratiba ya utekelezaji iwekwe wazi ili tuweze kupata maboresho hayo ambayo tunayahitaji.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.